Yafahamu madaraja sita yanayopatikana katika meli ya MV Mwanza. Meli ya MV Mwanza imefikia hatua ya pili katika matengenezo yake, ambapo hatua ya kwanza ilikuwa ni kuweka mkufu wa meli. Hatua ya pili ni kushusha meli kwenye maji na hatua ya mwisho ni kufanya majaribio. Meli hii ikikamilika ina uwezo wa kubeba abiria takriban 1200 na tani 400 za mzigo, na itaweza kutembea bandari zote kubwa ndani na nje ya nchi, ikiwemo bandari ya Uganda, bandari ya Kenya, bandari ya Bukoba na bandari ya Musoma. Yafuatayo ni madaraja sita yanayopatikana katika meli ya MV Mwanza. Daraja la kwanza kabisa ni hadhi ya juu, yani VVIP. Daraja hili lina uwezo wa kubeba abiria wawili tu, ambapo ni watu mashuhuri, wanandoa au viongozi wa serikali watakaotumia usafiri wa majini. Daraja la pili ni VIP, yenyewe ina uwezo wa kubeba watu wanne tu au kapo mbili, yani watu 8. Katika sehemu hii kuna vyumba vinne tu. Daraja linalofuata ni daraja la kwanza ambalo litakuwa na uwezo wa kubeba abiria 60. Daraja linalofuata ni daraja la nne, limepewa jina la daraja la biashara ambalo litabeba watu 100 tu. Na daraja la tano ni daraja jingine la biashara mbili, lenyewe lina uwezo wa kubeba abiria 2000 tu. Na la mwisho limeitwa daraja la uchumi, ili litabeba abiria 834. Hapa kutakuwa na mchanganyiko wa watu mbalimbali, lakini sehemu hii ni nzuri na salama kabisa. Pia kutakuwa na sehemu za huduma ya afya, yaani dispensary. Kutakuwa na migahawa na hoteli za kisasa, bila kusahau sehemu za burudani zikiwemo kumbi za mziki. Pia bendi zitatumbuiza mwanzo hadi mwisho wa safari. Yes, hii ni ZTV Online na mimi ni Yohana Lusingo. Tunaendelea kukuletea update zote zinazoendelea ndani na nje ya nchi. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare video zetu mbalimbali ambazo umeziona hapo juu.